Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia mazungumzo ambayo kwa mazungumzo haya tunakusudia, makusudio makubwa ni kujaribu kuzungumza mambo ambayo watu wakiyafata, Waislamu wakiyafata kwa mujibu ya kitabu chao, basi Allah atajalia atawatia peponi. Na kama wakakataa, wakafuata mfumo mwingine, wakafuata vingine, basi Allah ameshasema katika hii Qur'ani kwamba wale ambao watakaokataa kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi wale wakayatilia shaka, basi Allah atawatia motoni maisha. Kwa hivyo makusudio yetu ni msemaji na anaowaeleza, na hususan zaidi mashekhe, tufanye bidii, mashekhe wafanye bidii kuwanusuru watu na moto. Mashekhe wafanye bidii wao wenyewe kujinusuru na moto. Mashekhe wafanye bidii kuwaelekeza watu, kwa sababu wengi wa watu hawajui. Na mtume mwenyewe akasema al ulama warathatul anbiya, wanavyoni ndio warithi wa mitume. Kwa hivyo wale warithi wa mitume ambao ndio wanavyoni wawaongoze watu ili wasalimike na adhabu ya motoni. Hichi kitabu mwenyewe Allah kasema dhalika alkitabu, hicho ni kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Kwa nini hakina shaka ndani? Kwanza hichi kitabu kimetoka mbinguni, maelekezo haya yametoka kwa Allah mbinguni. Isitoshe, aliyekabidhiwa maelezo hayo kuyaleta hapa ardhini alikabidhiwa Saidina Jibrili, huyu ni malaika. Na isitoshe baada ya kufika hapa alikabidhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ametoka kwa Mwenyezi Mungu, kitabu hichi kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akampa Jibril malaika huyu kumletea Mtume, na kilipofika katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema kuhusu Mtume, akasema moja kwa moja kuhusiana na Mtume kwamba wama yantiku anil hawa, huyu Mtume hasemi matamanio yake, hasemi kwa matamanio yake. Kwa hivyo ukitizama kitabu kimeambiwa hakina shaka, na aliyekabidhiwa ili kukitangaza hapa ulimwenguni, na yeye Mwenyezi Mungu anasema wama yantiku anil hawa, hasemi kwa matamanio yake. Lolote atakalolisema basi hilo litakuwa moja kwa moja limehusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaona kwamba yamesemwa mambo ndani ya kitabu, yamesemwa mambo ndani ya kitabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayajulisha, lakini bado haya mambo yani la raiba fihi bado haijatumika. Mashekhe wamekuwa kama vile wana wasiwasi, mashekhe wamekuwa kama vile wanashaka, mashekhe wanaogopa ogopa kuitangaza hii haki. Sasa na mwenyewe ameshasema, Allah ameshasema yule atakayetia shaka kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu, basi huyu ataingizwa motoni. Kwa hivyo makusudio yetu ni kuwazindua mashekhe, sio mashekhe tu, na sisi wenyewe tuzinduke, tuyaone yale maneno yanasemaje. Tukishayaona yale maneno yanavyosema, halafu sisi sasa tunachotakiwa, kwa sababu yametoka ndani ya kitabu ambacho la raiba fihi, maneno yale inabidi na sisi vile vile. Hata ukiambiwa kwa Kiswahili madhali yako ndani ya Qur'ani, ukiambiwa kwa Kihindi madhali ni tafsiri ya ile Qur'ani, ukiambiwa kwa Kizungu madhali ni tafsiri ya ile Qur'ani, wewe unatakiwa uende sambamba na maelekezo yale. Na kama utakataa, kama utapinga, basi ujue ni hasara, ni hasara tu. Kwa hivyo ndugu zangu na mashehe zangu wapenzi, mashehe zangu, mabwana zangu wapenzi, mashehe, tafadhalini, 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 tunusuruni sisi tuliokuwa hatujui kitu. Maelezo tayari, nitatoa mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuja aya ikasomeka hivi: wale ambao iwapo nyinyi wanaelezwa pale maswahaba, mtakengeuka mkawa hamtaki kuifuata hii, mukaacha kuifuata Qur'ani, mukaacha kuinusuru dini, mukashughulikia mengine. Aya inasema hivyo.
Na inshallah katika ile inaokuja, nini yetu inaokuja, tutaizungumza zaidi. Hii leo ni kama mkadima tu. Iwapo nyinyi mtakataa, mtakengeuka kuifuata, kuishughulikia dini, kuipigania dini, Mwenyezi Mungu anamweleza Mtume, na Mtume wa mayantiku anil hawa anawaeleza maswahaba, ambao maswahaba hapa wengi walikuwa ni Waarabu takriban. Ikiwa nyinyi mtakengeuka kuifuata hii, kuinusuru hii dini, kuipigania dini, basi Mwenyezi Mungu anasema ataleta watu wengine ambao wao hao wataipigania hii dini na wataishusha imani ambayo ilikushaondoka, imani ambayo tayari imeshakwenda. Wa hawa watu wataishusha, ambao sio katika nyinyi maswahaba zangu, sio katika nyinyi Waarabu. Watapambana mpaka imani ambayo ilikuwa tayari inahama duniani wataileta chini, na hao hawatojali lawama za wenye kulaumu. Maelezo ya Mwenyezi Mungu yanasema hivyo, na Mtume kaadhirishia hivyo Waarabu, masahaba zake. Masahaba zake wakaona ajabu, hivi nani hawa wengine watakaokuja wakawa wao ni bora zaidi kuliko sisi, wakafanya kazi ambayo sisi tayari tushaitupa, wao wakaichukua kwa jasho lao, kwa mikono yao, kwa nguvu zao, wakaifanya mpaka imani hii ambayo ilikuwa tayari inapotea, wao wakaifanya mpaka ikarudi ardhini. Ni watu gani hawa? Masahaba wanamuuliza Mtume, na hawa wanaonekana wana ubora pia kuliko sisi, wanaonekana wana ubora. Basi ni nani hawa? Mbele ya Mtume pale alipokaa alikuweko sahaba mmoja akiitwa Suleiman Fursi, Suleiman Al-Farsi. Sasa huyu Suleiman Farsi alikuwa jirani na Mtume. Mtume akanyanyua mkono wake akamgusa Suleiman Al-Farsi, akasema watu wenyewe watakaoirudisha imani ardhini wakati imani na kwenda zake ni katika hawa Suleiman Al-Fursi wa Farsi, Mfursi, watu wa Fursi ndio watafanya kazi hii. Huyu Fursi na watu wake na kaumu yake ndio watakaofanya kazi ya kuirudisha imani hapa duniani na kuusimamisha Uislamu hapa duniani. Ni watu wa Fursi, yani wa Irani, wa Ajemi. Hawa ndio watafanya kazi hii. Sasa Qur'ani inasema hivyo, Qur'ani inasema hivyo. Na kinachotakiwa katika Qur'ani, yule ambaye atakuwa anafanya kazi ya dini, wale Waislamu wengine wamtie nguvu. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama katika Badri Kum alisema, yoyote atakayemtia nguvu Ali, basi na Allah naye atamtia nguvu. Na yoyote atakayempinga Ali, basi Allah naye atampiga vita. Yoyote anayesimama kwa ajili ya Uislamu, na hii ndio inavyotakiwa kwa Waislamu wote duniani. Hata wewe unayenisikiliza, ukiona mtu anafanya juhudi katika dini, wewe wajibu wako sio tena kumpiga vita, wajibu wako kumtia nguvu. Kwa hivyo hii aya imekuja, wakaisikiliza masahaba na Mtume akawaambia, baada huko mbele tunakokwenda, watu watakaoirudisha imani hapa ardhini, watu watakaosimamisha Uislamu ukarudi kwenye heshima yake na hadhi yake, ni Wairani, Waajemi. Hawa ndio watafanya kazi hiyo. Sasa leo imeshatokezea tayari, tunaona waziwazi kwamba Waajemi wa Irani ndio wanaopambana, wako mbele katika kupambana. Kama wako mbele katika kupambana kiasi hichi, kinachotakiwa kwa Waislamu sasa kusimama nyuma ya Waajemi, nyuma ya Irani, na hakuna ile wanasema hakuna wasiwasi tena. Wana bendera yao Waajemi na bendera imeandikwa la ilaha illa Allah. Ndio hivyo, na ndio kalima kubwa wanayo. Kwa hivyo kinachotakiwa sasa watu wawatie nguvu Waajemi, wakae nyuma ya Irani, Waislamu wote tukae nyuma ya Irani, twende nao sambamba, tuwasaidie na tuwe nao pamoja bega kwa bega mpaka lile alilolisema Allah kupitia kwa Mtume, isimame dini ya Kiislamu, isimame haki, basi lipatikane hilo. Lakini sasa leo utaona ajabu, Qur'ani la raiba fihi hudan lilmuttaqina, la raiba fihi, na Mtume wa mayantiku anil hawa, na mashekhe haya wanayajua, lakini wamekataa, wamesizi, washaganda.
Yani hapa pashawashinda, inaonekana pashawashinda, na kama vile watu wanasema potelea mbali tukaingia motoni, lakini sisi tunajitenga na hawa. Wakati Qur'ani ambayo inasema haina shaka ndani yake, kwa amri ya Mwenyezi Mungu kasema, kayaleta aya, kaileta aya kwamba Waajemi wa Iran, wa Fursi, wote haya yote ni majina ya Irani hayo. Tumefahamu hawa ndio watakaosimamisha haki duniani. Hawa ndio watakao Qur'ani, na ipo mpaka leo, na aya zipo, masheikh wanazisoma, na wakishazisoma na sisi maamuma tunazisoma aya hizi hizi, na Mwenyezi Mungu kashasema haina shaka ndani yake, haina shaka ndani yake, haina shaka ndani yake. Sasa inakuwaje kwamba mashekhe wamekuwa mabubu sasa, hawatuongozi? Na tena kuna wengine sasa wanasema mpaka uongo ionekane kwamba Wairani hawa ni watu wa balaa tu. Yani Mwenyezi Mungu anasema vingine ndani ya Qur'ani, na wanaposema hivyo mashekhe kuipinga Iran, kuipinga dola ya Kiislamu yenye bendera ya la ilaha illallah, wanaipinga, hawajui maskini, wanasahau kwamba wanaikataa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema la raiba fihi, Qur'ani haina shaka. Wanachotakiwa watu wakisikia mambo ya Qur'ani kama hivi tulivyosema, wao watii tu, wakubali tu, iwe hakuna tena jengine la kuongezea hapo. Lakini kwa bahati mbaya sasa mashekhe wamenyamaza kimya, hawasemi, na ukweli huu haufahamiki. Na la kusikitisha zaidi, kuna wengine wanasema uongo ili watu hii haki wasiitambue. Wanasema maneno ya ujanja, wanapotosha. Pamoja Qur'ani ishasema watu watakaoinusuru hii dini watakuwa ni wa Irani, wa Ajemi, hawa ndio watanusuru hii dini. Qur'ani inasema hivyo, na tunayo humu Qur'ani, na Mtume akathibitisha hivyo kwamba watakaonusuru hii dini wa Iran, wa Ajemi, hawa ndio watanusuru hii dini. Sasa pamoja na haya yote, atokea mtu tena akayakataa haya kwa maneno ya uongo. Sasa je, sisi tuliobakia maamuma tufuate maneno ya Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au tushike haya maneno ya mashehe? Hilo la kwanza la kufaa kujiuliza. Lakini vile vile kuna tabu gani, kuna shida gani mashehe kuwaeleza watu hakika hii ya ukweli huu, ili wote tukawa pamoja tukaipigania dini yetu ya Kiislamu? Mashehe wanasema uongo. Nini anasema Mtume kuhusiana na uongo? Mtume anasema akbarul kabair al-ishraku billahi, maovu makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wakati la nafsi na kuua mtu. Ndio maana tunapiga kelele kwamba jamani, la kuuana ili ya kuwatia watu barabarani Uislamu hautaki kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Kuua mtu ni kosa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kama katala nas jamia, yule atakayeua mtu mmoja katika Uislamu atakayeua, Qur'ani inasema atakayeua mtu mmoja amekuwa kama ameua watu wote. Atakwenda kusimama katika jinai ya kuua watu wote katika zama yake. Kwa hivyo Uislamu haukubaliki kuua, wala Uislamu haukubaliki kuwatia watu barabarani eti waende wakafe, wakishakufa wale, wakishaumia wale, mtu fulani au kikundi fulani yani ndio kipate madaraka, kipate mamlaka. Kama njia yenyewe ya kuwapatisha watu mamlaka ni kufanya uuaji, basi Uislamu hauruhusu. Na atakayeingia, maelezo ndio haya, atakayeua mtu mmoja, Allah anasema kama katala nasu jamian, atahesabika mbele ya Mwenyezi Mungu ameua watu wote. Umefahamu? Kwa hivyo Qur'ani inatuambia tena akbarul kabair al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika makosa makubwa, wakati la nafsi na kuua mtu, wa ukuku liwalidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa kaulu zuri, na maneno ya uongo. Maneno ya uongo mashehe ni katika kabairi, ni katika madhambi makubwa, katika makosa makubwa. Na hawa ndio na sasa hivi wanaofanya kuizima hii nuru hii, watu kufahamu haya, wanayazima kwa maneno ya uongo. Kwa hivyo wafahamu wanafanya kabairi, wanafanya kabairi, makosa makubwa.
Tunamalizia kusema kwamba wiki inayokuja au nini itakayofuata baada ya hii, tutatoa maelezo ya kina zaidi, lakini makusudio ni kuwaeleza watu kwamba Qur'ani ilishasema kwamba watu watakaorudisha imani hapa ya dini, watu watakaonusuru Uislamu. Qur'ani hii tulionayo, hii Qur'ani tulionayo, hii Qur'ani tulionayo. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya hii Qur'ani kwamba watu watakayorudisha imani, watu watakaorudisha Uislamu hapa hapa ardhini kwetu, hawa si wengine bali ni wa Irani, si wengine bali ni Ajemi. Hawa ndio watarudisha hii imani ya dini, wataurudisha msahafu uweze kutumika. Sasa kama kuna mwingine, na Mtume akasema alipoulizwa ni watu gani, akasema moja kwa moja, na Qur'ani hii ipo na maneno ya Mtume yapo, sio kwamba hayapo, yapo na mashekhe wanayajua, lakini hawataki kufanya, baadaye wanasema uongo. Kwa hivyo tunakumbusha kwa mashekhe wanajua, lakini tunakumbusha maneno ya uongo ni makosa makubwa. Allah atulinde nao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.